Wizara ya Viwanda na Biashara imesema tangu kupitishwa kwa maazimio ya kukubaliana na utandawazi katika sekta ya biashara mwaka 2007 kumekuwa na mafanikio kadhaa ikiwemo kuchangia ongezeko la pato la taifa ikilinganishwa hata na sekta ya utalii kwa mwaka 2014. Kauli hiyo imetolewa na Katibu Mkuu Wizara ya Viwanda na Biashara Uledi Mussa, ambapo amesisitiza wadau watafanya mapitio ya uendeshaji biashara kimataifa na kuangalia utekelezaji wa maazimio ikiwemo kuondoa vikwazo vya kiforodha na visivyokuwa vya kiforodha, hatua ambayo itachangia zaidi kuleta mafanikio. Aidha, Bwana Mussa amefafanua kuwa katika sekta ya kilimo, wizara yake itahakikisha inaondoa utaratibu wa uuzwaji wa mazao ghafi kwa kuongeza viwanda zaidi vinavyoweza kuzalisha bidhaa zitakazokubalika kitaifa na kimataifa, na kuwasihi Watanzania kupenda bidhaa hizo badala ya kukimbilia zinazozalishwa nje ya nchi, huku wakiimarisha zaidi sekta ya utalii.
Changamoto tuliyobakia nayo na ambayo waandishi wa habari mtusaidie kuelimisha umma ni kwamba hivi viwanda vya mavazi sasa wawekezaji wanakuja kwa wingi kuwekeza katika viwanda vya mavazi. Tumekuja baini kwamba ule ujuzi wa kushona mavazi umeshapotea. Kuna kiwanda pale kwenye mamlaka ya uwekezaji maalum pale EPZA pale Ubungo kinaitwa TUKU. Kile kinaajiri wafanyakazi karibu 3,000, lakini kingeweza kuajiri wafanyakazi 10,000. Kinazalisha chini ya uwezo. Kisa kwa sababu hatuna washonaji. Zamani ukitembea ulikuwa unakuta kwenye vibaraza watu wanashona na virehani, na wale ndio walikuwa baadaye wanahitimu kwenda kuajiriwa kwenye nini? Kwenye viwanda.